Mahitaji ya rasilimali ya maji yanaendelea kuongezeka duniani. Takriban watu bilioni 4 wanapata uhaba mkubwa wa maji kwa angalau mwezi mmoja kwa mwaka. Hivyo matumizi endelevu ya maji yanasisitizwa na Umoja wa Mataifa. Upotevu wa kiwango kikubwa cha maji kutokana na shughuli ya ujazaji maji kwenye matenki kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na maeneo mengine yanamsukuma Juma Kabota, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha huko Iringa, akisomea shahada ya sayansi ya kompyuta, kubuni mfumo huu wa kusaidia kupotea kwa maji.
Kama hujahifadhi maji na sehemu nyingine wao wanahitaji maji, kwa hiyo wao ukawa unapoteza, ni kitu kibaya. Sisi tumekuja na project hii hapa kwa ajili ya kudhibiti yale maji ambayo yanapotea bila sababu yoyote. Unaona, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanatumia matanki alafu hawawezi kusubiri tanki mpaka lijae. Kwa hiyo wanawasha, wanaondoka, wanaenda nyumbani au kufanya kazi nyingine, lakini wakirudi wanakuta maji yamepotea mengi sana.
Kwa mujibu wa Juma, mfumo huu utaweza kudhibiti upotevu wa maji kwa kuzima pampu pindi maji yanapojaa kwenye tenki.
Shaipa power, hichi kioo chetu kinaonesha hapa kama sasa hivi maji hamna. Kwa hiyo hii ina sensi, kwa hiyo maji yanaanza kuingia taratibu taratibu mpaka yanajaa. Tumeweka asilimia kwenye kujaa, inaanza 10, inakuja 20, mpaka ikifika 100 yenyewe kifaa, kuna kifaa humu ndani kinatambua sasa hivi maji yako asilimia 100, kinazima pump. Kwa hiyo pump ikishaizima yale maji hayaendi tena. Kwa hiyo hapo tunahifadhi maji, sio upotevu wa maji. Na pia ukishatumia maji mpaka yakiisha, kuna kifaa ndani humu kina sense, kikisha sense kinajua sasa hivi maji hakuna. Kwa hiyo kina pump tena, kwa hiyo maji yanajaa.
Kutokana na urahisi wa upatikanaji wa vifaa vinavyounda mfumo huu, Juma anaamini utakuwa rahisi na wenye tija kwa jamii.
Kama sisi hapa tumetumia Arduino, tumetumia LCD, tumetumia jumper wire na pia betri kama power supplier.
Hata hivyo, bunifu za namna hii zinazoibuliwa na wanafunzi wanaokuwa katika taasisi mbalimbali za kujifunza zinaelezwa kuwa bado hazijapewa mkazo na hasa ule wa kulelewa ili baadaye zije kuwa na tija katika jamii. Wadau wanaeleza kuwa ni muhimu kubuni na kuwa na mkakati wa kitaifa wa kulea vipaji vya namna hii ili kuwa na tija katika jamii hapo baadaye. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.